Baadhi ya madereva wa bodaboda mkoani Njombe wanasemekana kuwabaka wateja wao wanaosafirisha nyakati za usiku wakiwa wamelewa na kujikuta kwenye hatari ya maambukizi ya VVU, huku baadhi ya viongozi wa dini nao walalamikiwa kwa kitendo cha kuwaaminisha watu wanaoishi na VVU kuacha dawa na kujikita kwenye maombi. Wakizungumzia changamoto hiyo, wadau wanaohusika na vita dhidi ya ukimwi wanasema licha ya Njombe kupiga hatua katika mapambano hayo, lakini kuna makundi machache katika jamii yanakwamisha jitihada hizo na kisha kutoa hisia zao.
Nikamwambia sawa, ngoja mimi niendelee. Nakuja kufika, yani nimekaa, kumbe amefika na bodaboda aliyepanda naye. Amefika kule bodaboda amevua nguo mlangoni. Yule dada anapiga kelele pale nje.
Kweli hiyo kasumba ipo, kuna baadhi ya bodaboda wengine wanapokuwa wamebeba abiria hususani nyakati za usiku, kuna baadhi ya watu wanafanyiwa vitendo vya kiuhalifu vingi, ikiwemo hiyo kumbaka.
Watambue kwamba sababu zinazosababisha watu kupotea kwenye huduma ni pamoja na hiyo. Tulipewa kazi ya kufuatilia hao watu ambao wanasababisha watu kupotea kwenye huduma, wao wanaoshughulika na masuala